Mume bora wa familia, wangu mzazi, and I know nimepata chombo kitumikifu sio kizaifu, atabaki kwangu mwaminifu nami mtakatifu. Yeah, omwana kwira ah, yeah. She's my life, my wife, everything for me, even if my life atabaki nami. Tumeshinda ujana na vitu vingi sana, leo netwa bibi na mimi bwana. Tumeshinda ujana na vitu vingi sana, leo netwa bibi na mimi bwana. Oh, buyae buyae buyae.
Hii hapa ni exclusive interview ndani ya Star Station Media Pro. Kama navyokuambiaga, na leo kabisa niko na H.A Karim. Msanii huyu kidogo yani alikuwa unajua yani kwenye pita pita zetu ndo tumempata, tumemvumba yani. Yani niseme kwamba alikuwa yupo kimya siku hizi, alikuwa hataki kuongea mambo yake. Na ukimya huo umeanza kuonekana baada tu ya msanii huyo kufanya kolabo na msanii kutoka huko Bukavu ambaye ni Afande Ready, ni msanii wa rap ambaye anajulikana, ana sifa yake. Yes, ko. Leo nimependa kabisa kupiga mastori moja mbili tatu na H.A Karim apate yani atueleze ni kitu gani ambacho kinamfanya awe kimya, ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka amepotea kwenye game. Yani ghafla tu mara pap H.A hayupo tena. Yani na leo nimempata nikasema fursa hii sitaki kuipoteza. Mambo vipi H.A?
Poa.
Mzima?
Mzima wa afya. Nashukuru.
Kwanza umependeza, umependeza rafiki yangu, pamba za kishua, yani kupotea kupotea, afu leo unanijia na pamba hii, mambo yako poa.
Asante, nashukuru. Kawaida msanii lazima apendeze ili avutie na avutie zaidi.
Ni sitaki kuenda mbali sana, sitaki kupoteza muda. Twende kwenye swala nzima la wewe kupotea kwenye game. Kitu gani ambacho kinasababisha uwe kimya kiasi hichi?
Hadi mpaka hata na mimi ukimya wangu unanisumbua hata na mimi. Sema ni kitu ambacho nilikuwa nataka siongee, nilikuwa nataka niwe mkimya na nisiongee kuhusu ukimya wangu. Sababu nilikuwa nishakataa hata kufanya interview na baadhi ya ma TV, lakini wewe ndo wa kwanza naanzisha kufanya interview na wewe. So ukimya wangu unatokana na vitu vingi sana. Na ukimya wangu unatokana kwanza maisha kawaida, niseme maisha kawaida ambayo ina impact kazi yangu ya muziki. Labda sio mimi tu, wasanii wengi ukiangalia mwaka huu toka mwaka unaanza, huu mwaka wa 2023 wasanii wengi walikuwa kimya sana. Na ukimya wangu mimi unatokana na vitu vingi kama nisema maisha kawaida. Vile vile kuna baadhi ya mipango yangu ambayo haikuenda gisi kama nilikuwa nataka mimi kwenda. So nikaamua ni nistopishe kwanza, kwa maana sitaki nifanye kazi ambazo kesho yake mashabiki watakuja kunitukana. Sababu wao ndio lazima tufanye vitu vizuri. So kama wanataka tufanye vitu vizuri lazima wavumilie tufanye vitu vizuri.
Lakini ukimya wako umeanza kuonekana baada tu ya kufanya collab na Afande Ready. Ulivyoachiaga tu audio yako kwenye channel yako ya YouTube na ukawa kimya mazima.
Yes, niseme ni baada ya kutoa audio nikasema hii audio, kwa maana audio ni nzuri na imependwa, nashukuru sana, audio imepokelewa vizuri sana. Sasa ukitembea mitaa mbili tatu ukiuliza wakali wa Libala ni wanani, watakwambia ni H.A na Afande Ready. Nashukuru vile kwa mapokezi. Na niliona audio ni nzuri, kwa nini video isiwe nzuri? Na audio imenigharimu pesa sana. Nikasema na hii video lazima nao nigharimu pesa, lakini labda iwe hiyo video nzuri niseme. Sababu niliangalia nyimbo inahusu mariage, na hawezi kufanya nyimbo ya mariage kisha uishuti mnavaa maviloti, haiwezekani. Lazima ile mazingira ya mariage ionekane. Nikasema ni msanii mkubwa Afande Ready, Sud Kivu zima, Est yote, why nifanye video mbovu? Na ukikumbuka niliwahi kutoa malalamiko, nikasema na haja watu wanisupport. Nikaposti hata mimi. Nilivyoposti, watu ambao walinipatia ma promise ni kama zilikuwa ziko fake. Unaelewa? Mtu anakuambia mwanangu njoo uchukue kitu fulani lakini itakuwa baada ya siku fulani, lakini wengi wao hawakutimiza. Ndio maana kitu ambacho kimesababisha mimi nisitoe video ya Libala na Afande Ready. Unaona? So hizo ile ambazo baadhi yao wamoja walinichangia sikatai, lakini nikajikuta percent ambao watu walichanga ni ndogo sana kuzidi wale watu ambao wanaahidi kunisaidia. Nikisema bora nistopishe nisifanye kazi fake.
Kwa hiyo Libala ndo title ya ngoma ambayo umemshirikisha Afande Ready.
Yes.
Kwa hiyo Libala ni kama umekwama hivyo na umeifanya kwa ajili ya kutafuta msaada sehemu nyingine, kwa kuifanya kwa kujiamini peke yako?
Hamna. Elewa kwanza H ni msanii ambaye anajifanyisha kazi zake mwenyewe. Na kipindi nilifanya yani gharama zangu mimi na pesa zangu ambazo nilikuwa nazo mimi zilikuwa kuishia kwa upande wa audio. Unaelewa? So nikasema nisibakilie tu kwa audio sababu audio imepokelewa vizuri. Why nisifanye video? Sasa nikakuta gharama kama zinanielemea mimi mwenyewe. Why nisihusishe watu wanisaidie? Na nilivyohusisha watu wanisaidie ni kama wamoja wao walinisupport, lakini kukuta hela bado hazifiki. Sababu nilikuwa mahesabu karibu karibu, nilikuja kugundua kwamba hela ile hela ya video ni zaidi ya $450, ndio zaidi ya ile ya nyimbo ya Libala. Nikuta sijafikia hata moitié. Imagine, nikasema bora nistopishe kwanza. Lakini hadi sasa napambania mpaka nitoe video ya Libala.
Kwa sasa hivi unasakasaka ile 200 300 ili Libala iwe Libala kweli.
Na wewe nikitoka hapa lazima naona nikuombe mchango wako.
Ya kwangu nayo. Nakumbuka kipindi hicho ni kipindi ambacho unaanza kuomba msaada kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao walikuja wakasema kwamba unajiaibisha, msanii kama wewe huwezi ukafanya hivyo, kama umekwama ni bora ukae kimya kimya. Yani kitu hicho umekichukulia vipi? Umekichukuliaje kwanza?
Nimejaibisha, lakini ukiangalia kwa muda huu ndo trending sasa. Wasanii wengi. Mimi niliomba hela ya video, lakini wengi wanaanza omba hela ya kununua gari, wengine kina hiki. Najikuta kwamba mimi nilifungua njia kusema kwamba endapo unakuwa block, uko block sehemu fulani, lazima ombe, kwa sababu mashabiki ndio matajiri wetu sisi, tunafanyia kazi wao na wao ndio wana uwezo. Kama mimi sijafika kutoa video, ni kama mimi walinielewa tu vibaya na hawajapenda. Mimi na zaidi ya wafuasi wangapi ku YouTube? Kila mtu akitoa dala moja moja, video inaweza kufanyika. Yes. So walinichekelea, lakini saa hizi ndio trending, kila mtu anaanza ongea, anaanza msaada kwa mfans wake.
Kweli labda tubaki tu hapo hapo kwenye Libala, imekuwaje mpaka kumfikia Afande Ready?
Afande Ready imenigharimu pesa sana. Afande Ready kwa sasa anaanza ishi Goma na familia yake, na nilichukua contact na management yake, nikaongea, wakataji hela, nikawapunguza, nikawapa hela zao. Nikatoka hapa Uvira, nikafika Bukavu, nikafanya baadhi ya major tour, nikafanya matour major pale, nikamfuata mpaka Goma. Na Afande Ready ni msanii ambaye ananijua tokea zamani, sababu mimi nilianza career yangu Bukavu. So Bukavu nilikuwa sijakuwa na jina na nilikuwa si focus sana kwenye kazi yangu. Yaani Afande Ready ananifahamu tokea zamani. Ni kitu ambacho labda kisababisha asinizuie sana kufanya kazi naye, na kazi yangu ananijua tokea before. Nikampa hela zake yeye na management yake, na tukaenda Goma, nikarekodi audio, nikamwambia bro, hii audio tunarekodi, lakini nikipindi ndakuwa kwenye maandalizi ya video nda contact na tufanye video, na akanikubalia. Nampa respect msanii ambaye alinisaidia sana, sababu tulifanya studio session pamoja. Tulichangia studio. Kuna baadhi ya maneno ambayo aliniambia na akanishauri, hata na mimi kuna kweli kwa ile maandishi yake kuna sehemu nimpatia maandishi. Unaelewa? Kwa hiyo ni msanii ambaye nampa respect, amenisaidia, wimbo unachezwa.
Yes.
Baraka pasi kote, hata Tanzania wimbo unapendwa. Yes.
Kwa niseme Libala ni kama mmeshirikiana na Afande Ready baada ya kutoka ni hiyo audio, amekusaidia pia kwenye mambo swala nzima ya promotion au vipi?
Ndio, nilikuwa wakati tunaitoa yani takriban hata mwezi mmoja nilikuwa nikiangalia status yake, naona link iko pale, hata management yake, hata kwenye page yake ya WhatsApp, ya Facebook ilikuwa iko. Ni kitu ambacho hata hizi TV za nyumbani zisema kwamba inaonekana kwamba collab zote ambazo zenye ambazo Afande amefanya, hii yangu imependwa sana, sababu ndio alinipa promotion na akaikubali mwenyewe.
Na promotion umelipia au ilikuwa ni makubaliano kiushikaji, yani ushikaji ndio umetumika hapo kati?
Na makubaliano vile vile, sababu na kazi ni nzuri. Na yeye mwenyewe aliniambia bro, mdogo wangu, hii ni kazi nzuri sana, lakini ndakuchokushauri tu, hii nyimbo itatembea sana tukifanyia video. Sababu wengi walikuwa hawanijue tena Bukavu, wananisikia lakini hawanioni. Sasa kuniona kwao itatuma kazi itembee sana zaidi. So sikumpa hela ya promotion. Msanii ambaye aliona hii ni kazi nzuri, why nisifanyie promotion na mimi kwa upande wangu? Yaani sikumpa hela ya promotion.
Na kutokana sana ukimya wako ambao upo kwa sasa, Video ndio hivyo imechelewa. Afande Ready upande wake yeye anachukulia vipi hili swala? Ni kama ulikuja kumtania, kumchokoza hivyo?
Nikiangalia hata message yake aliniandikia wiki iliyopita, akaniambia, "Bro, vipi, tunakwama wapi?" Nikamwelea kwa sababu alinielewa. Nikampa mchongo mzima, ndio hivyo nikutana na matatizo, lakini hii video ya Libala naiwazia na nitakuja niifanye. Ni kitu ambacho hata saa hizi mpaka saa hizi mimi kinanipa kinyongo sana, na akanielewa nikiwa tayari muda wote. Mimi nia yangu ni kufanya kazi nzuri. Sitaki nifanye hizi video za ambazo tushazoea. Mnafanya nyimbo afu kwa kuogopa location mnaunda vitu vingine vingine ambavyo havistahili sababu ya kuogopa location. Ni kazi nzuri na kama ni kazi nzuri lazima ifanyiwe video ya maana. Yes.
H.A Karim ni mtu ambaye ni msanii ambaye anakimbiza vizuri sana hapa nyumbani. Yaani hapana sasa hivi. Yaani ulikuwa unakimbiza vizuri sana hapa nyumbani, lakini sasa hivi umepoa. Yaani umepoa kiasi kwamba hata watu wameanza hata kusahau jina lako. Yaani ukitaja H.A Karim, bado huyu yupo, bado yupo. Kwa uoni kama ukimya huu ambao maana najua sasa hivi umeshaeleza kwa nini upo kimya. Lakini uoni kama ukimya huu unaendelea kupotezea jina, unaendelea kufanya mashabiki wako yani wakose imani tena na wewe wako.
Kusema kwamba napotea na napotelelea pale sijakuwa siko na wewe kabisa, sababu nilipata shida kidogo na page yangu ya Facebook, waliwahi kunipirate konti yangu ya Facebook, ikanifanya niwe mkimya zaidi, unaona. Lakini ukisema kwamba napotelelea, sitakuwa yani siendani na wewe kabisa. Niseme mafan, mnajua mimi sio mtu wa skendo, siko mtu wa beef, nafanya kazi zangu ambazo zinani concern just me. Siko mtu wa kuingilia maisha wengine. Mimi siko mtu wa kulala nalamuka anasema juu ni trend nikuje nikutukane wewe, ama juu ni trend nije ni fake maisha, niliuza macho matatu ni post amna, sio vile. Ile muda haijafika. Unajua mashabiki wa Uvira ni watu ambao tungali tuna negotiate watufuate sisi. So kile kipindi cha kusema kufanya kiki hatujafika kwenye kile kipindi. Sababu mashabiki ni watu ambao wanakuwa wanahama, wanaweza kuwa kwako wanakwenda kwa mtu fulani. So kile kipindi cha kufanya sema mimi nifanye kiki, ndio maana pengine watu wanasema huyu bro anapotea, sababu mimi siko mtu wa kiki. Angalia watu ambao wali trend hapa nyuma nyuma, vitu ambavyo vilitaka kuharibu hata maisha yao ya kawaida. Yaani unafanya vitu unafanya vitu vina impact hata ya maisha yako kawaida. Unaelewa? So mimi sio mtu wa hivyo. Tunafanya kazi, nikiwa na kazi natangazia mama fans wananisupport. Mambo ya kiki, skendo, muda bado hujafika. Okay.
Sasa kama nakuelewa vizuri, upo kimya kwa sababu unataka kazi nzuri. Tukizungumzia kazi yako ambayo ni Libala. Kwa nini utoshe kazi nyingine kwanza uachane na video ya Libala?
Okay, kuna kazi ambayo ndaweza nikaachia kesho au kesho yake, nimesha rekodi lakini muda na mazingira hajaruhusu niachie. Kuna kazi ambayo nimerekodi ambayo nilikuwa nataka ni itoke video lyrics. Title inaitwa Go. Yeah. Na niko njiani kuiachia. Kweli na siachie kazi ni sababu Libala nilikuwa na chua miezi mitatu. So kwa msanii ni kama ni kitu sio kitu kizuri sana kukaa kimya, lakini kuna kazi ambayo nilikuwa nataka niachie ambayo itaenda kwa jina la Go, ambao muda na mazingira hujaruhusu niachie, lakini itaachiwa kisha hapo. Kama video ya Libala siachii mwaka huu, mwaka kesho lazima niachie. Naifikiria sana jamani.
H.A ni mtu ambaye hanaga skendo, anaga mambo mengi, anaga yani zile unajua kitu gani ambacho kinakuendesha kwenye mziki? Maana tunajua mziki yani mambo ya wasanii yanaenda na mambo ya skendo, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi na vitu vinaenda sawa. Wewe sasa kitu gani ambacho kinakuendesha kwenye mziki?
Kitu ambacho kinanisogeza kwenye mziki ni sigani mimi na najicomporte na my fan base na fan base niseme. Ukiangalia mzuri hakuna namba msanii wa Uvira ambayo siko nayo kwenye simu yangu mimi. Yaani na collaborate na kila mtu. Yaani kwenye maisha nikupe shauri, usikosake kila kitu. Kama hujui kuongea basi tafuta kitu ambacho kitakufanya uwe mpole, kitakusaidia vile vile. Mimi siko mtu wa skendo, na kama nisema skendo tutakuja kufanyaka siku tutakuwa wasanii wakubwa zaidi kuzidi hapo. Lakini skendo no. Kitu ambacho kinanipa mimi ni watu wanisupport. Niseme ni kidogo heshima yangu bwana napatia kila mtu.
Hata sikufahamu, ndio ya kwanza tunaona, lazima nikupe heshima. Unaona? Ndio maana nasema katika maisha usikosake kila kitu. Hauwezi kuwa uko mtu wa skendo, uko mtu wa skendo afu na ukuwe mpole. Uchague uko mtu wa skendo, skendo kweli kweli. Lakini usivi mix. Toka kupitia skendo yako na mimi natoka kupitia upole wangu. Maisha ya ustaa ni kuna vitu ambavyo hata mimi nakuwa sema vinakuwa vinaniuzi sometimes, nasema hapa lazima niongee. Lakini kwa kuwa kila mtu na maumbile yake, mimi nimeambiwa hivi. Sitaki kuongea sana. Lazima kazi ndio ituongelee. Ndio hivyo. Yaani kitu ambacho kinanifanya mimi nipendwe zaidi, labda niseme ni sababu na collaborate na kila mtu, na kila mtu namshika kwenye nafasi yake. Huyu ni fan base, huyu ni producer, huyu ni msanii, huyu ni manager, kila mtu namshika kwenye nafasi yake. Ndio kitu ambacho labda kinanifanya mimi nisipotee zaidi, kile ambacho kinanipa heshima. Yes.
Kwa kumalizia malizia, H, ni kitu gani ambacho unaweza ukakiambia watu ambao wanakutazama sasa hivi?
H hajapotea. Na H yupo, na H anaandaa mambo makubwa sana. Mambo makubwa sana. Sema mwaka huu ilikuwa ni mwaka mbaya sana kwangu mimi, sababu kuna vitu ambavyo vya kifamilia ambavyo vilinifanya mimi nisi invest sana kwenye muziki, lakini bado tupo. H ni yule yule, H atafanya vitu vizuri. Msapoti, nenda kwenye page yangu andike H.A Karim. Bado Libala ipo, iko kule YouTube. Kama hujapata muda wa kusikiliza Libala, nenda usikilize Libala. Ni follow fasi yote Instagram, andika H.A Karim Official utanipata. Yaani nawapenda sana. Ni kitu ambacho nasema ni share na mafans wangu.
H, nakushukuru sana kwa muda wako.
Nakushukuru vile vile kwa kunipa time ya kuongea na fan base wangu, nakushukuru vile vile.
Najua ni kitu ambacho ulikuwa ni hii yani period ambayo kidogo upo kimya, ni kitu ambacho ulikuwa hujawahi kuongea kwa media yoyote na wala kwa mtu yoyote, lakini nashukuru sana kwa hiyo opportunity.
Nashukuru hata mimi pia.
Bana, kama nilivyokuambia hapa ni Star Station Media Pro, usiache kusubscribe YouTube channel yetu. Jina langu mimi naitwa Tina Magambo, nyuma kamera niko naye Director Mori, Christian Bjorgen toka huko Norway.